Kila siku umekuwa ni mtu wa kuachwa, unajua ni kwa sababu gani? Leo nataka nizungumze na wewe mwanaume ambaye kila kukicha umekuwa mtu wa kuumizwa na wanawake. Kila unapojaribu kumkabidhi mwanamke fulani moyo wako, ndani ya muda mfupi unajikuta umeachwa, tena kwa maumivu makali kweli kweli. Wapo wanaume leo hii ukizungumza habari za mapenzi mbele yao utawasikia wakisema, siku hizi hakuna tena mapenzi ya kweli. Wanawake wa siku hizi wamejawa na tamaa na usaliti na lawama nyingi nyingi. Siku zote huwa sikubaliani nao na tabia ya kuwahukumu watu wote kwa ujumla. Unaposema wanawake wa kweli siku hizi hawapo, wanawake wa siku hizi wamejawa na tamaa na kadhalika. Mbona wapo wanaume ambao wanadumu kwenye mahusiano wao na mwisho wanafunga ndoa na kudumu na wale wawapendao kama wake zao? Kabla hujaanza kulaumu watu wa jinsia ya pili, inapotokea upo kwenye hali hii ya kuwa unaumizwa na mara kwa mara, kila unapojaribu kumpenda mwanamke fulani, unatakiwa kujifanya kitu kiitwacho soul searching kwa Kiingereza. Hii maana yake ni kwamba unajichunguza na kujikagua wewe mwenyewe katika jitihada za kuangalia ni wapi huwa unakosea. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujichunguza wewe mwenyewe. Unajichunguza na kujikagua wewe mwenyewe katika jitihada za kuangalia ni wapi huwa unakosea. Kwa nini huwezi kudumu na mwanamke mmoja kwa kipindi kirefu? Kwa nini kila unayekuwa naye anakusaliti au anakuacha? Lazima kuna mahali kuna tatizo. Ni lazima ukubali kujichunguza wewe mwenyewe kwanza, ndipo unapoweza kulitatua tatizo hili. Zifuatazo ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kuwafanya ukawa ni mtu wa kuumizwa na wanawake kila siku na kila kukicha. Viashiria vya usaliti. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuingia kwenye uhusiano serious na mwanaume msaliti au mwenye dalili za usaliti. Pengine unaweza kujiuliza dalili za usaliti ni zipi? Kwanza ni kweli, matumizi ya simu. Unakuta mtu hawezi hata kwenda kuoga na kuiacha simu yake. Yupo radhi aingie na simu bafuni kwenda kuoga au jikoni. Simu ina password kama zote. Unaficha nini? Kama umeamua kweli kuwa na mwanamke mmoja ambaye utajenga naye maisha, unatakiwa kuachana na michepuko yote ili umpe sababu huyo uliye naye ya kuishi na wewe. Kiashiria kingine cha usaliti ni kuwa na mazoea ya kupitiliza na wanawake wengine. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kumfanya mwanamke hata kama alikupenda vipi akabadili mwelekeo na maamuzi na kukimbia ndani kwa muda mfupi kabisa, akakuacha na akaendelea na majukumu yake. Jinsi unavyohudumia. Ni jinsi gani wewe unavyojitoa kutoa huduma. Mwanamke matunzo huwa ni mkweli ambao hauwezi kupingika. Unapoanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwanamke fulani, ni kama kweli unayo malengo ya kuja kuishi naye, ni lazima uanze kujenga utaratibu na kumhudumia kuanzia mwanzo. Huduma zinazozungumziwa hapa wala hazigharimu kiasi kikubwa cha pesa, ni suala la uamuzi tu. Hakikisha mahitaji yake madogo madogo kama pesa ya saluni, mafuta, mavazi na vitu vingine unavyotimiza kwa wakati, tena bila kusubiri mpaka kuombwa. Unakuta mwanaume anajiapiza kabisa kwamba kamwe siwezi kumuonga mwanamke. Hawa ndio wale wanaoishia kulia kila siku, kwa sababu kama wewe ukishindwa kumhudumia, watatokea wenzako ambao watakuwa na uwezo wa kumhudumia na kumtunza. Unafikiri utakuwa umeendelea kuteseka na wewe, au atafikiri ataendelea kuteseka na wewe mpaka lini? Basi hivi ni vitu viashiria vichache ambavyo vinaweza kufanya wewe ushindwe kudumu na mwanamke pale unapoamua kudumu na mwanamke. Hilo ndio tatizo. Kwa nini kila siku unaumizwa na mapenzi na mwanamke ambaye wewe unamhitaji? Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata taarifa zaidi kila tunapokuwa hewani na kutoa darasa zaidi. Asante.